Kesi ya kutoa maneno ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe imekwama kuanza kusikilizwa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa sababu shahidi amepata udhuru. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Hata hivyo, wakili Wankyo ameeleza kuwa shahidi waliyepanga kuwa naye amepata udhuru, hivyo anaomba ahirisho la muda mfupi. Baada ya kueleza hayo, hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 11 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa. Zitto yupo nje kwa dhamana. Katika kesi hiyo inadaiwa Oktoba 28 mwaka 2019, Zitto akiwa katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya ofisi ya chama cha ACT Wazalendo, alitoa maneno ya uchochezi yenye kuleta hisia, hofu na chuki. Inadaiwa katika nukuu yake kwamba alisema watu ambao walikuwa ni majeruhi katika tukio la mapambano baina ya wananchi na polisi wakiwa wamekwenda hospitali kupata matibabu katika kituo cha afya Nguruka, polisi wakapata taarifa kuwa kuna watu wanne wamekwenda hospitalini kituo cha afya Nguruka kupata matibabu, wakawafuata kule wakawaua. Pia inadaiwa kuwa Zitto aliendelea kuwahimiza wananchi kwa kusema kuwa tumekuwa tukifuatilia kwa kina yanayojiri yote huko Uvinza. Tunasikitika kusema kuwa taarifa tunazozipata kutoka Uvinza zinaogofya mno, kwani tunaambiwa kuwa wananchi zaidi ya 100 wa kabila la Wanyantuzu wamepoteza maisha kwa kupigwa risasi na polisi, wengine wakisemwa kuuawa hata wakiwa kwenye matibabu hospitalini. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu ni Kandaba.
Mawasiliano kwa simu.